Mimi sitaki kuongelea sana lakini sina shida naye at all. Sina shida naye at all. Hatuna shida. Mimi singependa kuliongelea sana kwa sababu sio kitu ambacho yani ningependa kukiongelea sana, kinaleta mtazamo tofauti. Watu wengine mara wanasema ukiongea unatafuta kiki, just move on, fanya maisha yako. So kwangu mimi right now naona bora tu nifanye kazi zangu, nisianze kuongelea mambo yaliyopita. Yamepita, yamepita.
Dansa ANGEL NYIGU amefunguka uhusiano wake uliopo sasa hivi kati yake yeye pamoja na msanii Zuchu. Dansa ANGEL NYIGU amesema kwamba yeye kuwepo na Zuchu hajawahi kupeana mkataba hata siku moja, na sasa hivi hafanyi naye kazi kwa karibu. Utakumbuka kwamba kipindi kirefu sasa ni takriban miezi kadhaa ANGEL NYIGU hajafanya kazi yoyote na Zuchu, na baadaye sasa hivi tunamuona akiwa na ukaribu sana na msanii Alikiba. Hata utakumbuka issue ya Trace Music Awards iliyofanyika kule nchini Zanzibar. Yeye ANGEL NYIGU alikuwa kule kama dansa wa Alikiba na sio dansa wa Zuchu. Sasa tumsikilize hapa ANGEL NYIGU anafunguka yote.
Sijawahi kuwa chini ya msanii yoyote. I mean, sijawahi kuwa na mkataba na msanii yoyote. Toka naanza kufanya hii career, makubaliano ya mimi na msanii inakuwa ni bwana, unapokuwa na kazi unanipa kazi, nafanya and then tunamalizana hivyo. Sijawahi kupata mkataba wa one on one, bwana wewe ni dansa wangu labda kwa miaka 2, miaka 3, kwa msanii yoyote ama kwa management yoyote. Na sidhani kama kuna dancer ashaisainiwa Tanzania. I don't think so. Sijawahi. Ama nyinyi mshaisikia kuna dancer wamesainiwa
Mkataba inakuwaga ni siri, waga muongee.
mikataba? Na lakini as for me sijawahi. Wasanii wote naofanya nao kazi tuna makubaliano, unapokuwa na kazi unanipa kazi, pesa yangu ni hii hapa, tunapeana kazi basi.
Ipi ni bora, msanii kukupa mkataba ama kufanya
As a dancer sidhani kama kuajiliwa ni bora. Kwa mimi, kwa experience yangu, kuajiliwa sio vizuri. Kwa sisi hapa tunategemea yani kipato chetu kutoka kwa wasanii ni kidogo sana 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 sana. Kwa hiyo ili uweze kupata pesa nyingi lazima ufanye kazi na wasanii wengi tofauti tofauti. So siwezi nikamshauri dancer awe signed na msanii unless otherwise anakuwa signed na agents. Agents ni tofauti na wasanii, lakini kwa wasanii wetu especially hapa Tanzania siwezi nikamshauri mtu.
Ushauri msanii ku amini dansa kuingia mkataba na msanii kuwa official dancer?
Sishauri. It's better kuwa independent. Yeah.
Ilikuwa ina manufaa gani kwako zaidi pale ambapo ANGEL NYIGU alikuwa akitajwa, anatajwa basi ANGEL NYIGU ni dansa wa Zuchu, ANGEL NYIGU ni dansa kutoka kwenye record label ya WCB?
Manufaa yanakuwepo kwa sababu msanii na dancers tunategemeana, kwa sababu wasanii wanatangulia kuwa wakubwa kuliko dancers. So imekuwa na manufaa makubwa sana kwa upande wangu, kwa sababu watu wengi kwa muda mrefu wamekuwa wakinitambua mimi kama dancer wa msanii fulani. I'm not saying kwamba madancer wasifanye kazi na wasanii, no. Kwa sababu unapofanya kazi na wasanii wengi zaidi ndio unakuwa relevant na unazidi kukua, kwa sababu tunategemeana. Dancer anahitaji huduma yangu na mimi nahitaji msanii atoe nyimbo ili mradi niweze kufika sehemu fulani. So manufaa yalikuwepo sana sana, big time. Yeah.
Kuna namna, kuna vitu vimepungua since umeacha kufanya kazi labda na Zuchu ama na Wasafi?
Vitu kama vipi ambavyo unamaanisha? Hebu ni
Okay, vitu vipo vingi sana. Maybe kuna zile connections ulikuwa unapata, simu zilikuwa zinaita kwa marafiki, kwa watu wa karibu. Sasa hivi labda zimekata kwa sababu ufanye kazi na mtu ambaye ulikuwa unafanya naye kazi.
No, I don't think kazi yangu mimi ilikuwa imekuwa attached na mtu yoyote. Kazi yangu ni kazi yangu. So watu wananiita kutokana wanahitaji huduma yangu. So far mimi kwa upande wangu kila kitu kiko sawa. Mishemishe zangu hazijawahi kukwama popote.
Right? Uko sawa na Zuchu Gang, labda mnawasiliana kwa sababu naamini of course ni washikaji, marafiki, Angel.
Mimi sitaki kuongelea sana lakini sina shida naye at all. Sina shida naye at all. Hatuna shida.
Vizuri.
Yeah.
Sawa. Kuna wakati mtu anaweza kuwa anafanya michongo fulani sehemu fulani, alafu kaja ukachomoka ile sehemu ukaenda sehemu nyingine, michongo ikazidi kuwa mikubwa zaidi, nikimaanisha kama ni pesa ni nini, nafasi zinazidi kufunguka zaidi. Since maybe ilipokuwa kule na sasa hivi, unaonaje mazingira?
Sasa hapo unataka kunichonganisha. Hiyo nimewaachia mashabiki. Mashabiki ndio waseme bwana Angel alipokuwa anafanya kazi na mtu fulani alikuwaje au amechunda amfanya. Hiyo nimewaachia nyinyi. Nyinyi ndio inabidi mseme Angel amechunda au anafanya vipi.
Okay. Kama kuna kuchunda.
Kuna kuchunda ndio, sina kuepogi hiyo bwana, hautafanikiwa, tunakupa miezi kadhaa. So hiyo nimewaachia watu. Mimi mwisho wa siku napenda kazi yangu iongee sana kuliko rumors za nyuma. Sina shida na mabosi wangu walopita, sina shida nao kabisa.
Ishafika stage watu wakakwambia hatachukua muda, atachuna kama ambavyo umesema.
Maneno, kwani hao kuna msanii ambaye hajawahi kupewa hayo maneno? Nadhani nyinyi mnayonaga. Kuna wasanii ambao wanaambiwa hivyo. So ni kitu cha kawaida. Kwa sababu pengine watu wengi wamezoea kuniona mimi, lakini hawajui Angel hustling zake zinaanzia wapi. Lakini mimi kuacha kufanya kazi na wasanii, hustling zangu ni tofauti kabisa. Yaani mishemishe zangu, kusafiri kwangu, kwenda kufundisha nje, hakujawahi kuingiliana na msanii. So vitu vyangu vipo kama kawaida. Naendelea kupambana.
Mwamba ni mtu aina gani? Kwa sababu huku nje watu wanavyomsema Mwamba ni anaringa, anajishaua na nini, wewe uko naye karibu, ushafanya naye kazi, lakini pia kama ambavyo nasema haufanyi kazi naye kwa mkataba, ni ile tu mchongo umetokea, simu imeita, video inataka kushutiwa, unahitaji dancers, simu imeita. Mwamba ni mtu aina gani?
Ni mtu poa, mcheshi, anapenda timu yake, anapenda furaha yake, na ndio maana unaona yani anapenda amani kwenye timu yake. So mimi naona kufanya naye kazi kwangu, yani siwezi nikamuongelea sana, lakini ni mcheshi, anapenda timu. Kukiwa kuna jambo lolote ndio unaona tunaalikwa kama hivi, nimealikwa natembea. So ni mtu ambaye yuko peace, peace sana.
Ukamkwaza labda akakuzingua.
No. Haijawahi tokea. Haijawahi tokea, lakini you never know. I don't wish itokee, lakini sidhani kama kuna hiyo sababu itafanya labda tusikozane, kwa sababu ni kazi tu. So mimi kazi yake, I hope nafanya vizuri kazi yake. Yeah. So sitamani kuharibu kazi yake, maana tutakosana wapi tena? Kwenye kazi obviously.
Hizi safari ambazo Angel Nyigu anasafiri kwenda nchi mbalimbali kwa ajili ya kufundisha, lakini pia kukutana na watu tofauti tofauti, nani ambaye anahusika nyuma?
I said hakuna mtu yoyote anayehusika nyuma. Sijawahi kuwa under management, sijawahi kuwa under mtu yoyote, sina msanii, I mean sina manager, hamna mtu yoyote ambaye ashaini manage. Kila kitu ni mimi na watu wangu wa karibu. Kama mimi nataka kwenda nchi fulani, kuna mtu labda ninatafuta connection ya mtu ambaye atanialika huko, tunaenda tunashare, sometimes tunashare cost, lakini tukishapata profit tunagawana, bwana mimi nilitumia kiasi fulani hivyo. So hamna mtu yoyote. Yeah.
Na how much huwa una charge kwenye hizo classes zako?
Inategemeana, kuna classes nyingine unachaji hadi 200,000 per session, labda mbili. Yaani watu wanalipia hadi 300,000. Kwa mfano nilivyoenda Norway, tulifanya classes za siku mbili. Watu walilipia kama 350,000 kwa hizo classes. Ukitaka kuhudhuria classes, kunakuwa kuna package tofauti tofauti. Labda tutaofa class 4. Kwenye hizo class 4 unaweza ukazilipia class 2 kama unataka. Siku ya kwanza labda itakuwa labda ni half of the price, ama ukitaka kulipia full pass unalipia, I think mwisho ndio ilikuwa kama 350,000 kwa hizo class zote mbili za siku mbili. Yes. So inategemea, na kuna nyingine dola kama 80,000 kwa class, kuna nyingine inafika 30,000 kwa class, hamna chini ya, ni kuanzia hapo kwenda juu.
Okay. Kama unakuja airport kukupokea basi. Okay. Anyways, moja ya kitu ambacho nadhani nisipokuuliza la mwisho, nisipokuuliza nadhani pia inaweza ikaita nikaulizwa mimi wewe kumuuliza, lakini pia kwa ku clear the air, kwa sababu nadhani wengi tuliona kwenye mitandao ya kijamii, nadhani kuna interview ulifanya na tulizani kama umekiri kuwa wewe mwenyewe haukuwa unajua sababu iliyopelekea kuacha kufanya kazi na Zuchu. Yaani tuambie kwa kifupi sana what really happened, lakini pia kwa kile ambacho ulikizungumza, kwa sababu maneno yanazungumzwa.
Mi nisingependa kuliongelea sana kwa sababu sio kitu ambacho yani ningependa kukiongelea sana, kinaleta mtazamo tofauti. Watu wengine mara wanasema ukiongea unatafuta kiki, just move on, fanya maisha yako. So kwangu mimi right now naona bora tu nifanye kazi zangu, nisianze kuongelea mambo yaliyopita, yamepita, yamepita. Kama itakuwa imenishika, imenitouch sana, labda kuna mtu ameniongelea sana, labda ndo naweza nikaliongelea, lakini kwa sasa naomba nisiliongelee at all. Sihitaji kiki kwenye maisha yangu, I'm okay. Yeah.
Upo kwenye mahusiano?
No comment.
Okay. Kuna clip nikaona dansa wa nani huyo?
Wanani?
Nadhani ni dansa aliulizwa swali, of course ni Wachino wale majina huwa wananichanganya.
Ushasema dance. Boy.
Kaulizwa huko kwenye mahusiano na Angel Nyigu, akajingatangata, lakini kwa namna ambavyo mtu ukiunganisha dot unasema okay, maybe they are kwenye mahusiano.
Dots gani ambazo ulizoziunganisha?
Aliulizwa, alikupost nadhani kwa mna dance, akaulizwa uko kwenye mahusiano na Angel Nyigu, akasema nipo naye, yani hakuwa direct na nini, maana kuulizwa upo kwenye mahusiano.
Mimi nadhani alishindwa kujieleza. So the issue is sisi sote tulipata kazi, msanii alikuwa wa Rwanda, Tulipeana kazi na tukaona ni kitu kizuri tukishirikiana kwenye kufanya video. Tulipofanya video watu wakaipenda, wakaanza kizungu kimenipinda, wakaanza ku put hizo idea zao kwamba okay, maybe you guys mnapendeza mkiwa pamoja. Na yeye alipoenda kuulizwa kwenye interview, I think alijing'ata tu, mtu kamuuliza kwa hiyo unampenda? Akasema sasa atasema ananichukia. So I think hiyo swali labda watu ndo wamelitafsiri hivyo wanavyojua. So yeah.
Pesa kiasi gani kwa challenges?
Waje tu DM. Tutaongea vizuri, waje DM kwenye email. Pesa zinaele za kawaida, wanaweza kuzimudu. Ni kwamba tu wafungue mioyo. Jamani, sasa hivi tuna promote nyimbo, inabidi watu walipwe wanao promote, ila pesa ni ya kawaida.
Kama milioni 2 3 hivi.
Huko tunaweza tukafika, ndio inategemea na wewe unataka nini. Kuna mtu mwingine anataka umpromotie nyimbo yake mwezi mzima, kwa hiyo nitachaji 100,000. So yeah, inategemea na yeye anataka nini.